Yake ndoa elimu Mola katuwekea, shime atulazimu kuweza jisomea.
Akitaka rejewa mke aliyeachika, basi kuna sheria zake zimekwisha wekwa. Akitaka rejewa mke aliyeachika, basi kuna sheria zake zimekwisha wekwa.
Ni ndoa iliyobeba baraka njema, vizuri kuhamasika sana, iwe madarasani twafika vyema, lengo ni kule kupata kusoma, si kule kukurupuka. Ukweli usofichika na mfano mzuri mke kurejewa, leo tu tayari kumzungumzia.
Na mfano mzuri mke kurejewa, leo tu tayari kumzungumzia.
Yake ndoa elimu Mola katuwekea, shime atulazimu kuweza jisomea.
Akitaka rejewa mke aliyeachika, basi kuna sheria zake zimekwisha wekwa. Akitaka rejewa mke aliyeachika, basi kuna sheria zake zimekwisha wekwa.
Ikiwa mume atatamka bayana kwa mke talaka alopeana, jua kwa hakika mimi nimerudi tena, na ninataka tuishi kwa salama, ndipo hapo bila shaka vizuizi huondoka, ila umakini unahitajiwa, isiwe baini talaka alotoa.
Ila umakini unahitajiwa, isiwe baini talaka alotoa.
Yake ndoa elimu Mola katuwekea, shime atulazimu kuweza jisomea.
Akitaka rejewa mke aliyeachika, basi kuna sheria
zake zimekwisha wekwa. Akitaka rejewa mke aliyeachika, basi kuna sheria zake zimekwisha wekwa. Si sawa kutokutaka kwake msichana kupinga kurudi kwake bwana, ikiwa yake talaka alopewa nyuma, yakubalika kurejewa tena, mke atawajibika
sana kuvumilia,
asijaribu kusita, Elimu kuweza jisomea.
Akitaka rejewa mke aliyeachika, basi kuna sheria zake zimekwisha wekwa. Akitaka rejewa mke aliyeachika, basi kuna sheria zake zimekwisha wekwa.
Tunayotamka kwenu ni ya kisheria, hivyo ni wajibu wenu kuyashikilia.